Kwa ambacho wamekifanya Yanga, naweza nikasema kwamba ni uhuni. Walichokifanya Yanga, naweza kusema kwamba wamekosea kwelikweli. SportPesa sasa wanachohitaji ni fidia tu, hasa pia kwa upande wa klabu ya Yanga baada ya kukiuka taratibu ambazo wamezifanya kwa upande wao. Huu ni mkataba ambao waliingia Yanga na SportPesa, mkataba ambao ulikuwa ni wa miaka mitatu kama mdhamini mkuu, ambapo kwa upande wa SportPesa walitoa kiasi cha shilingi bilioni 12.33, lakini mkataba huo Yanga walihitaji tu kupokea bilioni 444, yani kwa miaka mitatu watachukua milioni 12.33, lakini kila mwaka watachukua bilioni 4. Kwa hiyo kwa ambacho wamekifanya wao ni kukiuka taratibu baada ya kumweka mdhamini mkuu wa Haya ambaye atasimamia michuano ya kimataifa, jambo ambalo lilikuwa si la makubaliano. Sasa baada ya klabu ya Yanga kuingia mkataba huo na Haya wa mwaka mmoja na kuchukua shilingi bilioni 1.5, kwa upande wa SportPesa wametoa malalamiko yao kwa kuitaka Yanga ilipe fidia. Mimi ni nukuu tu kwa kile ambacho wamekiandika, lakini pia kikubwa nikukumbushe kwamba hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja ya siku zote. Naitwa Chicharito Jeyara. Karibu tuangazie barua ya SportPesa. Taarifa kwa umma. SportPesa imesikitishwa sana na uamuzi uliochukuliwa na uongozi wa Young Africans Sports Club wa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na kuzindua jezi mpya zenye jina la mfadhili mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee ya kuwa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka 2022 mpaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata ya mashindano ya CAF lilikuwa ni kukiuka makubaliano yetu na lilikatisha tamaa sana lilipowasilishwa kwetu. SportPesa inafahamu kikamilifu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ilikuwa imetumia kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti yanayohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala ya Visit Tanzania ilifanikiwa kuitangaza nchi nzima kwa misimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba yaliyopo na SportPesa. SportPesa inahifadhi haki yake ya kuomba fidia na msaada kutoka kwa mamlaka husika kwa uharibifu uliosababishwa kwa dhati na uongozi wa SportPesa kwa Tanzania. Mambo hayo. Upande wa Yanga wamekiuka taratibu, wameenda vile ambavyo haitakiwi, wameingia mkataba na Haya, jambo ambalo kimkataba wameenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo Yanga inachotakiwa hapo ni kulipa fidia, na mambo ndo yale yale. Mawakili inabidi wasimame waende kuzungumza kuhusiana na swala hilo. Yanga wamefanya hivi bila kuwashirikisha SportPesa. Kwa hiyo mambo yapo namna hiyo. Kwa upande wako, endapo Yanga wakaambia kwamba walipe fidia, ndo hiyo. Unaona kama ulikuwa ni mkataba bilioni 12.33, unaona Yanga wanakwenda kuchukua bilioni 5 ndani ya miaka mitatu, unakuta bilioni 6 yote inafyeka. Huenda walikuwa wanaona ni jambo ambalo ni la kawaida, lakini linakwenda kuwa jambo kubwa na linakwenda kuharibu kabisa kila kitu kwa upande wa SportPesa na klabu ya Yanga. Kwa upande wako, una kipi cha kuzungumza juu ya hiki ambacho kinaendelea baina ya SportPesa na Yanga, kwa Yanga kukiuka mkataba walioingia na SportPesa?